Labda kuna pesa maalumu ambayo imeandikwa neno Al-Hajj, kwamba kwa pesa hiyo kwamba sisi ndio tunatakiwa twende nayo hija tukaitekeleze ibada ya hija. Kwa hivyo Allah Subhanahu wa Ta'ala kwa mapenzi yake kabisa akawa anawataka watu baada ya nyumba hiyo kuiweka, mimi na wewe twende tukaitekeleze ibada ya hija. Lakini wapo ambao wana kibri, hawataki kwenda kuhiji. Allah akasema, wa man kafara fa inna Allaha ghaniyun anil alamin, na yoyote atakayekataa kutokwenda kufanya ibada ya hija, basi Allah anasema yeye wala si mhitaji wa mtu huyo katika ibada yake hiyo, maana Allah amejitosheleza, hahitaji ibada hiyo. Kwa hivyo ndugu zangu katika imani, ibada ya hija ni wajibu, tufahamu hivyo, tukalizungumza hili. Nyinyi tayari ni mahujaji ambao Allah Subhanahu wa Ta'ala aliyewafikisha kwenda kutekeleza ibada ya hija, lakini mnao ndugu zenu, jamaa zenu, marafiki zenu, wao ndio wale wanaosema hatujajaaliwa, basi mkirudi muwe na nyinyi ni wajumbe wazuri wa kuwahamasisha na kuwapa matumaini, na wao mwakani waende wakafanya ibada ya hija. Kwa hivyo ibada ya hija si mtu kwamba ana uwezo halafu akakataa kwenda kuitekeleza ibada ya hija. Mtume anasema sallallahu alayhi wasallam, man malaka zadan wa rahilatan tuballighuhu ila baiti llahi alharam falam yahujja falaysa lillahi falaysa alayhi an yamuta yahudiyan au nasraniyan. Mtume anasema sallallahu alayhi wasallam, mtu yoyote ambaye Allah atampa uwezo wa kumiliki masurufu ya safari, pengine chakula na vinginevyo, akaacha nyumbani, warahila, na akapata vile vile kipandwa cha kumfikisha kule, ndiyo tiketi ya ndege ya kwenda Maka kule, ili akafanya ibada ya hija, halafu asiende kuhiji, basi Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema ajichagulie mtu huyo kifo chake, ima afe Myahudi au afe Mnaswara. Uchague wewe mwenyewe kwamba mimi sikwenda kutekeleza ibada ya hija na uwezo nao, basi jitafutie wewe mwenyewe kifo gani utakufa, ufe Yahudi ama ufe Mnaswara. Ukitazama hadithi hii ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallama utakuta ni kemeo kubwa sana. Alafu ukiangalia na aya iliyomalizia waman kafara, niwaambie kitu Waislamu, utaona hii aya imeanza walillahi ala nas, na kwa ajili ya Mwenyezi Mungu ni wajibu kwa watu kwenda kuitekeleza ibada ya hija katika nyumba hiyo. Allah ametaja watu, hakutaja waumini, Waislamu, sijui nani, hapana. Hata asiyekuwa Muislamu siku ya Kiyama ataulizwa kwa nini hukufanya ibada ya hija? Atatoa sababu zake, sikuwa Muislamu. Swali jingine linakuja, kwa nini hukuwa Muislamu? Kama ilivyo Ramadhani, kila mtu ataulizwa kwa nini hukufunga, hata ambaye si Muislamu. Sasa akitoa jawabu sikuwa Muislamu, linakuja swali jingine, kitu gani kilikusababisha usiwe Muislamu? Kwa hivyo pia asiyekuwa Muislamu hatakuwa na hoja kwamba mimi sikwenda kuhiji, kwa maana hiyo sitokuwa na wajibu wa kwenda kuhiji kwa sababu sikuwa Muislamu. Ataulizwa, sembuse mimi na wewe ambao ni Waislamu, itakuwaje? Kwa hivyo ndugu zangu mahujaji watarajiwa, tunapokwenda tekeleza ibada hija, tukirudi tuweke azma na tuwaombee dua ambao wapo hapa tunawajua wana uwezo na wao wakahiji, kwa sababu ni dhima na ni dhamana kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala ya kwenda sisi kutekeleza ibada ya hija.
Kwa hivyo ndugu zangu katika imani, ibada ya hija ni katika moja ya nguzo tano. Na Allah Subhanahu wa Ta'ala, tulifundishana, alimtuma mtume wake Ibrahim, na sio Ibrahim na mitume wote, kuitangaza ibada ya hija. Allah anasema Subhanahu wa Ta'ala, wa idh bawwa'na li Ibrahima makana albayt, kumbuka we Muhammad pale tulipomwelekeza na kumfahamisha Ibrahimu mahala ilipo Al-Kaaba, nyumba ya Allah. Baada ya kumwelekeza tukamwambia alla tushrik bi shay'an, usinishirikishe mahala hapa na kitu chochote. Hapa utakuta tayari ibada ya hija inatujenga katika kumpwekesha Allah Subhanahu wa Ta'ala. Na ndio maana tunapokuwa tayari tushahirimia ibada ya hija tunasema labbaika Allahumma labbaika, labbaika la sharika laka labbaika, innal hamda wan ni'mata laka wal mulk la sharika laka. Ukitazama maneno haya moja kwa moja yanakufungamanisha wewe na kumpwekesha Allah Subhanahu wa Ta'ala. Unamwambia Mwenyezi Mungu labbaika Allahumma labbaika, tumekuitikia ewe Mola wetu, tumekuitikia. Labbaika la sharika laka, tumekuitikia ewe Mola wetu usiyekuwa na mshirika. Innal hamda wan ni'mata laka wal mulk, hakika sifa njema zote na neema zote ulizotupa ya Allah na ufalme pia, vyote hivyo ni vya kwako, la sharika laka, usiyekuwa na mshirika. Unaona ni jinsi gani mahala pale panapoturudisha katika kumpwekesha Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tunasema tunamuitikia Mola kwa sababu ametuita na sisi tumeitika. Kisha Allah baada ya kumwelekeza mtume wake mahala ilipo Al-Kaaba akamwambia watahhiri baitia litaifina walqaimina waruk'i sujud. Sasa basi itoharishe nyumba yangu hiyo Al-Kaaba kwa ajili wanaokuja kuizunguka kwa kutufu, walqaimina, na wale wanaokaa hapa kwa ajili ya ibada ya itikafu na nyinginezo, na kadhalika warukai sujudi, na vile iwe ni kwa ajili wanaoswali hapa, nyumba yangu iwe safi. Baada ya kufanya vile Ibrahim kama alivyoelekezwa na Allah, Allah akamwambia sasa waadhin fi nnasi bilhajj, sasa nakuomba Ibrahim watangazie watu waje hapa kutekeleza ibada hija. Riwaya zinasema Nabii Ibrahimu baada ya kuambia watangazie watu, alimwambia Mwenyezi Mungu, ya Rabbi, niko peke yangu hapa, sauti yangu haifiki popote. Sasa namtangazia nani? Na sauti yangu itafikaje huko unakotaka? Akamwambia, sio kazi yako, wewe tangaza tu. Ibrahim akasema, ya ayuha nnasu inna Allaha qad faradha alaykumul hajja fahujju. Enyi watu, hana watu pale, ni yeye na familia yake tu, mwanawe mmoja Ismaili na mkewe, na yeye watu watatu tu, lakini anatoa tangazo yuko peke yake pale na msitu ule, jangwa lile. Akasema, enyi watu, hakika Mwenyezi Mungu amekufaradhishieni ibada ya hija, njooni muhiji. Allah ndiye aliyefanya kazi ya kufikisha tangazo hilo kwetu sisi. Akamwambia, ukishatangaza hilo tangazo, ya atuka rijalan, watakujia watu hapa wakiwa wanatembea kwa miguu, wa ala kulli dhamirin, na watakuja watu wakiwa wamepanda katika vipando au wanyama ambao wamechoka, wamedhoofika kwa ajili ya safari ya mbali. Lengo ni nini? Yatina min kulli fajjin amik. Tena hawa watu watakuja kutoka maeneo ya mbali. Leo Tanzania ndo tunaenda kule. Ni tangazo la Nabii Allah Ibrahim na mitume waliopita. Lakini lengo ni nini mpaka Allah tuite kule? Akasema liyashhadu manafia lahum, ili watu hao wakija waje wapate kwa ibada hiyo ya hija, wanufaike na manufaa yao hapa ya kidunia na kiakhira, watayapata hapa. Wayadhkuru smallahi fi ayamin ma'lumat, Na pia waje hapa walitaje jina la Mwenyezi Mungu katika masiku maalum. Na ndio ile tukishahirimia hija yetu tunasema labbaik Allahumma labbaik, labbaik la sharika laka labbaik, innal hamda wan ni'mata laka wal mulk la sharika lak. Tunamtaja Mwenyezi Mungu kwa utajo mbalimbali, tunalitaja jina la Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hivyo ndugu zangu katika imani, hata Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam na yeye pia katika zama zake alitangaza kama alivyotangaza Nabii Allah Ibrahim, kama anavyotusimulia Abu Huraira kwamba Mtume siku moja sallallahu alaihi wasallam alipanda akiwa katika maeneo ya Arafa, akawaambia watu, ayuhan nas inna Allaha kad faradha alaykumul hajja fahujju, kama alivyotangaza Nabii Allah Ibrahim. Na Mtume naye katangaza hivyo hivyo, kuona namna gani ibada ya hija ilivyo na maunganisho baina ya mtume huyu na mtume mwingine. Na pia ibada ya hija sisi inatuunganisha pia na mitume waliopita. Ibn Abbas radhiallahu anhuma anasema siku moja tukiwa na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, tunatoka Madina tunakuja zetu Maka kwa ajili ya kutekeleza ibada ya hija. Asema tulifika mahala panaitwa Wadi al-Azraq. Mtume alisimama akatuuliza, enye maswahaba wangu, hapa tupo wapi? Maswahaba wanapajua, wakamwambia tupo katika eneo linaitwa Wadi al-Azraq, jangwa la Azraq. Mtume akasema kaanni andhuru ila Musa, yani hapa kama vile ninamuona Musa habitan, ambaye ameshuka juu ya mnyama wake, lahu juarun ila Allah, akiwa anatoa sauti kwa Mwenyezi Mungu, wa huwa yulabbi, akilita talbia, akihirimia ibada ya hija eneo hili. Kwa maana Mtume anawaambia masahaba, hapa tulipo Nabii Musa alipofika hapa alihirimia ibada yake ya hija. Eneo hili linaitwa Wadi al-Azraq. Hebu jifananishe wewe ndio ungekuwa pale, ungejisikiaje? Unaambiwa eneo hili ndio ambalo Nabii Musa alipotoka huko alipotoka, alipofika hapa alishuka juu ya mnyama wake akanyanyua sauti akasema labbaik Allahumma hajjan, alafu naye akaleta labbaik Allahumma labbaik, labbaik la sharika lak. Wewe ungejisikiaje? Basi hata kama hukuwepo, lakini ona kwamba ibada ya hija inatuunganisha sisi waja wa Allah na mitume waliopita. Ibn Abbas anasema Mtume sallallahu alaihi wasallam tukatembea tena mwendo mwingi sana, tukafika sehemu Mtume akasimama akatuuliza, hapa ni mahala gani? Maswahaba akamwambia hapa tuko katika mahala panaitwa Thaniyatu Harsha au panaitwa Harsha. Akasema Mtume, kaanni andhuru ila Yunus ibn Matta, hapa tulipo kana kwamba ninamuona Yunus, Nabii Allah Yunus ibn Matta, ala naqatihi hamra, alikuja hapa akiwa juu ya ngamia wake mwekundu, wa alaihi jubbatu min sufi, na akiwa amevalia juba la sufi, wa huwa yulabbi, akiwa mahala hapa na yeye analeta talbia ya kuingia katika ibada ya hija. Kwa hiyo ndugu zangu Waislamu, tunakwenda pale tufahamu kwamba tayari tunakuwa na maunganisho ya mitume waliopita. Tutafika mahala tutakuta Masjidul Khaif, ni msikiti uko karibu na Jamarat. Tunaambiwa eneo lile mpaka limejengwa msikiti ni eneo ambalo kila mtume wa Allah alipokuja pale kutekeleza ibada ya hija ilikuwa kituo chake ni pale. Msikiti huo Allah akituafikisha tunaweza tukaupita, na ndio maana tunaenda mapema. Tukifika tunakuwa na ziara za ndani, tunapelekana katika yale maeneo, tunaelekezana, hapa ni eneo fulani, eneo fulani, ili wewe ujihisi kwamba na mimi katika moja ya kupata historia angalau kwa uchache ni mimi. Kwa hivyo ibada ya hija ina mafungamanisho baina yetu sisi Na mitume waliopita. Mtume alikuwa anawaelekeza maswahaba, eneo hili mtume fulani alikuja hapa akaleta talbia, eneo hili mtume fulani hivi hivi. Sasa na wewe unaunganishwa na mitume waliopita, si wewe peke yako. Ndugu zangu Waislamu, nyinyi tayari Allah Mwenyezi Mungu amewaita, lakini wapo watu ambao bado Mungu kawapa uwezo, bado waambieni wafanye haraka. Nyinyi mnawajua, sisi hatuwajui, nyinyi ndio mnaojuana. Na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema taajjalu ila alhajj, fanyeni haraka kwenda kuitekeleza ibada ya hija. Fa inna ahadakum, hakika mmoja wenu, la yadri ma ya'ridhu lahu, hajui kitakachomzukia baadaye. Kila siku unasema hujajaliwa uwezo unao, itafika wakati mali ulizokuwa nazo utafilisika, ama utapata mtihani ambao hutoweza kutekeleza ibada ya hija. Kwa hivyo ni jukumu letu Waislamu kwenda kuitekeleza ibada ya hija. Tena nyinyi Allah amewaita, mmeliona hilo na mmelikumbuka, mkaona hapana, hebu tukamalize huu wajibu wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Waislamu, kwa nini tunaenda kuhiji? Nini hikma au falsafa ya kwenda sisi kutekeleza ibada ya hija? Manake mara nyingi utasikia shekhe, tunaomba tupe falsafa ya hija. Falsafa ya hija ni hii, falsafa ni neno la Kiyunani, ni neno la lugha nyingine, lakini ukilitafsiri maana yake falsafa, hubbul hikma, ni kupenda hikma. Yani kuna watu katika maisha yao ukimwambia jambo, kwani shekhe hikima yake nini? Yani anataka kujua hikma ya kila kitu. Kwa hiyo ukisikia neno falsafa ya kitu fulani, maana yake hikma ya kitu fulani. Maana yake falsafa ni Kiyunani, kwa Kiarabu wanasema hubbul hikma, ni mtu kuwa na kawaida ya kupenda penda sana kila jambo hikma. Hata akiona cha kuwekea miwani atakuuliza hikma ya kitu ni nini? Sijui tumeelewana. Hii si mausi, atakwambia hekima yake ni nini. Wapo watu wa namna hiyo. Pamoja ya kuwa Uislamu hauangalii namna gani kwamba kumekuja amri ya Mungu ukataka kujua hikma, hapana. Allah kuna mambo mengine wala haleti kwa hikma, anakwambia tu hili ninataka ufanye, fanya. Lakini hikma ya kutekeleza sisi ibada ya hija kwenda kule, miongoni mwa hikma tahqiqu tauhidillahi ta'ala, ni kujihakikishia ama kuthibitisha namna ya kumpwekesha Allah. Ndio hili neno labbaik Allahumma labbaika, labbaika la sharika laka labbaika, innal hamda wan ni'mata laka wal mulk la sharika lak. Tunampwekesha Allah wote kwa pamoja, si wa Tanzania tu, bali dunia nzima, watu zaidi ya milioni 5, milioni 4 tuko pale, na wimbo wetu ni mmoja. Labda tutatofautiana lahaja tu. Wewe ukisema Allahu Akbar, kuna mwenzako Allahu Akbar. Ndio hivyo. Ni lahaja, utasikia huko Allahu Akbar, Allahu Akbar, usimcheke. Yeye ndo analita hivyo. Ni lahaja tu, lakini wote neno letu ni moja. Tunamtukuza Allah, Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar, la ilaha illa Allah, Allahu Akbar, Allahu Akbar, walillahi alhamd. Ndio msemo wetu huo, na ni sunna. Mwezi wa mfungo tatu ukiingia tu, wanawachuoni wanasema tuwe tunaleta takbira, Allahu Akbar, Allahu Akbar, kila unapotembea. Abu Huraira na Ibn Mas'ud walikuwa Madina, ikiingia mwezi wa mfungo tatu, basi wao wanatembea masokoni mule, wanakwenda kununua, basi wao Allahu Akbar, Allahu Akbar, na watu wa masokoni wote na wao wanasema Allah, wanawaigizia wale. Kwa hiyo kumtaja Allah, tunampwekesha Allah kwenye ibada ya hija. Lakini ibada ya hija miongoni mwa hikma zake na falsafa zake, Idharu liftiqari ila Allah subhanahu wa ta'ala, tunadhihirisha ule uhitajio wetu, ufakiri wetu kwa Allah, kwamba tunahitaji nini kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, tunadhihirisha pale. Lakini pia hikma za hija, tahqiqu taqwa lillahi ta'ala. Hija bwana inamweka mahala na inamthibitishia mja kuwa mcha Mungu. Unapokwenda kuhiji ni 100 kwa 100 tayari wewe, labda hiyo umekwenda kwa mazingira yako mengine, lakini kama umeenda kwa ajili ya Allah ni moja ya sehemu ambayo inakuhakikishia wewe ucha Mungu kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Pia miongoni mwa hikma ya hija au falsafa za hija, iqamatu dhikrillahi azza wa jalla, ni watu kudumu na kumtaja Allah kule. Inawezekana wewe ukaishi hapa Tanzania, hapa msikiti wa Mwenye Mkuu au msikiti mwingine wapi wapi, muda wote uko katika mambo yako, huna nafasi kabisa ya kumtaja Allah. Lakini ukiwa Maka wewe mwenyewe, yani mazingira yanakuvutia kwamba uwe unafanya nini, unamtaja Allah Subhanahu wa Ta'ala. Maka nyote itakuwa mnamtaja Mwenyezi Mungu, na ukimwona mtu kawa bubu basi tumuombeeni dua, lakini ni eneo ambalo tunasimamisha utaji wa Allah, kusoma Qur'ani kwa sana. Kama ni msomaji Qur'ani wewe, ukifika Maka usiku utakazokaa kama 7 au ngapi kabla ya kwenda Mina, na ukiwa Mina naamini utahitimisha msahafu mara 10 mara 15, kitu ambacho hapa Tanzania ulikuwa huna muda nacho. Wallahi kuna watu anarudi anakuambia alhamdulillah bwana, hija imenisababishia nimehitimisha msahafu mara 10, mwingine mara 5, mwingine mara 15. Kwa sababu ukiingia msikiti wa Maka misahafu imejaa tele pale, unachukua msahafu wako, ushakunywa chai na zangu kaa itikafu msikitini, unachukua msahafu wako unasoma Qur'an. Kwa siku unaweza ukasoma juzuu 3 au kama ndo mvivu 2, ndo mvivu sana juzuu 1 Maka pale. Kwa hiyo ibada ya hija inatusaidia sisi kudumisha sana kumpwekesha na kumtaja Allah. Hata wale waliokuwa wavivu kuleta istighfari wanaleta istighfari. Yote ina maana ya kumtaja Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Lakini pia ibada ya hija miongoni mwa hikma zake tahdhibu nafsi albasharia. Hija inazitengeneza nafsi za watu. Na mtaona kila ambaye hajakwenda kuhiji, tukiwa kule Maka hotelini, nitakuuliza baada ya kuingia pale unataka kuanza tawafu, ni mazingira gani yalikuja? Utaniambia tusheke machozi yalinitoka. Labda awe ndo kashakwenda hija sana kama sisi. Maana yake mimi tokea nikiwa chuoni kule nasoma mwaka 2009 mpaka 2020, kila mwaka naenda kuhiji. Kwa hiyo inawezekana kidogo ikawa yale machozi yako mbali. Lakini mimi na wewe ukifika utaona namna gani nafsi yako, si tu ile kuiona Al-Kaaba, namna nafsi inavyojiweka sawa kuona sasa nimefika mahala gani hapa. Hija inatengeneza nafsi za watu. Sasa wewe ukienda ibada hija halafu unarudi hapa uko vile vile, basi tutabidi tujiulize maswali mengi sana. Pia miongoni mwa ibada ya hija, tukiwa ibada ya hija, hija ina kawaida tadhkiru bil akhirah, inatukumbusha akhira, wa wuqufi al-ibadi baina yaday Allahi ta'ala yawm al-qiyama. Pia ibada ya hija inatukumbusha namna gani watu watakaposimama mbele ya Allah. Wewe ukitaka kujua namna gani watu wanavyokuwa akhera na wanaposimama mbele ya Mwenyezi Mungu siku ya Arafa, pale unaona weupe tu kidogo, kina mama watakuwa na vazi lao lile lile, lakini asilimia kubwa, asilimia 99 ni weupe. Watu wapo kama walivyo.
Mtu kavaa nguo yake nyeupe haina kitu chochote ndani, na namna watu walivyosimama, ule mkusanyiko wa watu, yani unavuta picha. Hii ndio kama picha ya akhera. Tunaambiwa kwa akhera tukifufuliwa tutasimama katika uwanja mmoja, na ndivyo siku ya Arafa. Kwa hiyo ile hija inakukumbusha wewe na kisimamo cha Arafa, na inakuletea picha wewe ya siku ya akhera na siku ya Kiyama, na sana siku ya Arafa, na mtakwenda kuona namna gani hija inatukumbusha katika maeneo hayo. Lakini pia ibada ya hija, moja ya mafundisho yake na hikma zake, tarbiyatul umma ala maani alwahdati sahiha. Hija inaulea umma kule, hija inatulea sisi kutufundisha maana ya watu kuwa wamoja. Wallahi, utamkuta mtu katoka Tanzania anaongea na Mchina, anaongea na Mjapani, anaongea na Muhindi, anaongea na nani, bora mjuane lugha tu. Tena kuna wakati mwingine hata lugha hamuelewane, lakini mnazungumza. Nao mnazungumza. Unaweza kukuta mtu kaja tu bwana anakusalimia anakubusu kichwa. Yaani watu wanakuwa kitu kimoja, mtu hajali ukatoka wapi, hajali rangi yake. Kwamba ibada ya hija inatulea sisi kuwa tujifundishe namna ya kuwa kitu kimoja. Yaani moyo mmoja unakuwa katika viwiliwili vingi. Tusiwe moyo, yani nyoyo nyingi ziwe katika kiwiliwili kimoja. Umoja. Sasa wewe ukienda kule ukifanya ibada ya hija, alafu ukisharudi hapa tunakuona huna umoja na Waislamu wenzako, tutakushangaa. Hija imekuleaje wewe? Mbona nafsi yako imerudi kama ulivyoondoka? Nilitoa mfano siku moja tukiwa Muzdalifa, tulitoka Arafa tukaja Muzdalifa, ilikuwa ni mwaka 2015. Kule kuna vihema vinauzwa, vinakaa watu wanne mpaka watano ndani. Yaani ukikaa kama lile hema linazungushwa pale nguo yake na juu, yani upati jua wala mvua. Alikuwa Msudani na mke wake. Tumefika Muzdalifa, ikawa ni msimu wa mvua, mvua nyingi, ikawa watu wamekaa na wamesimama simama, sababu Muzdalifa hakuna mahema. Muzdalifa mtakwenda kukuona, yani kupo kama vile uwanja wa mpira vile, ni sehemu kubwa. Pengine ichukue hii sehemu kutoka hapa mpaka Mbezi huko, ni Muzdalifa hiyo, na watu wako eneo hilo. Ukitoka zako Arafa unakuja pale saa 12 ama saa 2 za usiku, saa 1 unaingia pale wewe na kimswala chako unakiangusha unalala. Kuna mmoja aliniuliza hivi, shekhe, kwa nini hapa hapana mahema kama Mina na Arafa? Tukawaambia hawa wanachokifanya wenzetu, kila ambacho Mtume alikifanya yeye mwenyewe kafika pale Muzdalifa hakuweka hema na wao hakuweka mahema. Lakini Mtume alipofika Mina aliweka hema, alipofika Arafa akawekewa hema. Muzdalifa alikataa kuwekewa hema, alikaa vile vile na wao isipokuwa miundombinu mashallah, vyoo vya kumwaga vipo, maji mengi ya chooni ukifika, misikiti ipo, hospitali zipo, isipokuwa huduma ya mahema pale hakuna. Sijui tumeelewana. Mmoja akanambia, sasa shekhe, hapa tunalalaje? Tunalala hapa. Usingizi unakuja, unakuja. Mmoja katika afisa wa serikali Ikulu, niko naye hapo. Basi baadaye namkuta yeye ndo anakoroma, mimi bado sijalala. Na yeye alikuwa ana wasiwasi, mtu unalalaje hapo, unalalaje? Kaamka alfajiri, vipi mzee? Ah, shekhe, wallahi tumepata usingizi hapa, sijapata kuona. Usingizi mtamu mzuri. Sasa pale Muzdalifa tumefika, mvua inanyesha. Kuna Mwarabu na mkewe na watoto wawili, maana yake wako wanne, watoto wadogo. Yule Msudani katoa kichwa akaona yule mama na baba watoto wadogo wanaruana, wakatoka yeye na mke wake, wakaambia ingieni mule. Wale bwana wakaingia, yule Msudani na mkewe kawa anapigwa na mvua. Tazama umoja ule, tazama nafsi zilivyolelewa. Msudani na mkewe katoka kwenye hema, kawaambia yule Mwarabu na watoto wake wawili na mkewe, ingieni humo. Wakaingia leo bwana. Baada ya kuingia asubuhi kumekucha, yule Mwarabu katoka, anamshukuru yule bwana kwa anasubiri hema lake.
Alikunje kunje mwenyewe aleke mgongoni aondoke nalo, amwambia nikulipe shilingi ngapi? Msudani kaja juu. Nini maswala ya kulipana? Mimi nilikupisha pale uninipe pesa? Hapana. Sina shida ya pesa yako. Mimi nilifanya lile kwa ajili ya Allah. Yule Mwarabu alianza kutoa machozi. Mtu ametoka kwenye hema lake na mkewe, wakasimama anapigwa na mvua, akampisha mtu na mkewe na watoto wadogo. Hii ni maana pale pale imeonyesha namna gani yule Msudani na mkewe nafsi tayari zimeshafinywangwa, zinafanya kazi sasa, zinamwogopa Allah, zinakuwa na huruma, zinakuwa kitu kimoja. Sijui tumeelewana ndugu zangu mahujaji? Tukiwa kule tuwe kitu kimoja, tusiwe na ubaguzi. Ndiyo maana ya hija, ndiyo maana ya hija. Nitaandika Juma Kijepa. Tumeelewana? Tuwe kitu kimoja tukifika kule, tusiwe na ubaguzi.
Andika Juma Kijepa Abdallah. Kijepa Abdallah.
Tumeelewana? Kwa hiyo ndugu zangu, hija inatulea tuwe kama umma mmoja. Tunakwenda tukiwa ndani ya ndege kitu kimoja, wala msijali utaasisi fulani la. Yaani mule ni Watanzania watupu. Aliyetoka Zanzibar, aliyetoka Tanzania bara, aliyetoka mikoani, ni kitu hiki kimoja. Kwa hiyo mkiwa kwenye ndege isiyo na ile inakuwaje? Kwa sababu nikupeni mfano. Pale pale Muzdalifa mwaka jana tulikuwa na mahujaji, tumetoka Arafa, tumeshuka vizuri pale, tumeingia kwenye geti, tunakwenda sehemu ya kupumzika. Hujaji mmoja sijui ilikuwaje kuwaje, akaingia chooni, akatoka, akapotea. Alivyopotea tunaulizana, jamani, mzee fulani namjua, anaitwa mzee Msekwa, mzee wangu wa Kondoa kule, na mimi nilikabidhiwa na mkewe. Sawa, mke wake yeye ni katika maafisa wa Ikulu. Sasa akamwambia, bwana Sheikh Juma, nakupa mume wangu kidogo, sio haiko sawa na sukari sukari, lakini mzima kidogo. Na sasa nimekabidhiwa, simuone. Wallahi tulimtafuta pale mpaka tukachoka. Baadaye sasa anakuja mtu mmoja kamshika mkono, akaja naye, Sheikh Juma, haji wako, sababu kule tukiwa Muzdalifa tunaweka bendera za Tanzania zile. Zile bendera zile, mtu hata ukipotea unajua nikifika pale nimefika. Sasa maswala ya kujua wenzangu nilikuja nao taasisi yao kiwapi ni jingine, lakini tayari uko katika usalama wa kujua kwamba sasa tayari nimefanya nini, nimeona Watanzania wenzangu. Yule bwana akaletwa, alivyoletwa tukaonana naye pale. Bwana walikuwa, bwana nilipokuwa nimepotea nikaona sina ujanja, nilipoona bendera ya Tanzania ningeenda pale pale. Kwa hiyo nimekaa pale mpaka asubuhi ndio nimeletwa hapa. Sasa ingelikuwa tunasema angeenda akasema sio wenzangu, akaondoka, si ndo angepotea zaidi. Lakini yeye alipofika pale kaona bendera ya Tanzania akasema hapa hapa mimi siondoki. Vipi nimepotea? Taasisi yako ipi? Akaitaja I Travel. Basi asubuhi ikifika tutaonana. Sasa hivi usiku pumzika hapa, sisi ni Watanzania wenzako. Kalala pale. Hawakumfukuza na wala yeye hakujibagua. Sasa hija inatulea katika nini? Umoja. Mwisho, miongoni mwa falsafa za hija, kwa nini unaenda kuhiji? Tunaambiwa anna adaa faridhatil haji fihi shukrun li ni'matil mali wa salamatil badan. Hija ni miongoni mwa kumshukuru Allah neema ya mali aliyokupa. Kuna wangapi wamepewa mali hawakwenda hija? Wangapi hawakwenda kuhiji? Wapo wengi hawakwenda kuhiji. Wewe uliyekwenda kuhiji, maana yake umemshukuru Allah kivitendo. Allah amekupa mali na mali ukaitumia, lakini pia unamshukuru Allah kwa kukujalia wewe kuwa katika salama na amani mwili wako. Wangapi wameenda walikuwa na matatizo ya kutembea, mgongo na homa, amerudi wazima? Wengi tu. Tulikwenda na ujaji mmoja, yeye mume anamhofia mkewe ana matatizo ya mgongo. Basi kila akienda Sheikh Juma, mke wangu yuko wapi? Nikamwambia wewe mbona una wasiwasi bwana? Mke wako yupo, maana unaona anatembea sana, sio kazi yako. Akitoka hotelini anaenda zake msikitini, hakuna sehemu anaokwenda. Sasa cha kushangaza, siku ile tunatoka Mina tushapiga mawe tunarudi Maka sasa. Tunaondoka Mina kurudi tena Maka. Tukafika tukaambiana kwamba jamani, ni kwamba kesho tukishapiga mawe, anayemudu kutembea kwa mguu baada ya kupiga mawe mpaka Maka mjini anaruhusiwa. Akijiona mtu hamudu kutembea na mguu kutoka pale baada ya kupiga mawe mpaka Maka, arudi kwenye mahema, kuna gari itamleta hotelini moja kwa moja. Yule mama akasema, mimi shekhe nitakuwa na nyinyi. Yule mume wake akashangaa, sasa mke wangu ana matatizo ya mgongo, sio kazi yako hiyo. Wallahi tumepiga mawe tunaondoka pale, kamshinda mume wake kwa mwendo. Mama akapiga raba zile nyepesi zile, kaja mkuta Maka tena hotelini, anamcheka mumewe. Mpaka leo yule mama ni mzima, hana maradhi ya mgongo wala nini. Kwa hiyo Waislamu, hija ni moja katika kumshukuru Allah kwa neema za mali. Neema za mali. Umepewa mali, umeitumia vizuri. Waislamu, tunasema tunarejea, ni marudio. Baada ya hapo tunakuja sasa kuingia katika ibada ya hija. Tulisomesha kwamba ibada ya hija ina nguzo nne. Ibada ya hija ina nguzo nne. Nguzo ya kwanza ya ibada ya hija ni kuhirimia ibada ya hija. Nini maana al-ihram, kuhirimia? Maana kuhirimia ni mtu kutia nia ya kuingia ndani ya ibada ya hija. Tukiwa hapa Tanzania wote tuna azma tunakwenda kufanya nini? Ibada ya hija. Kama hujaweka nia, ukifika katika kile kituo, hata ndege mtakayoipanda, mkifika mnakaribia ile miqati, rubani anakuambieni baada ya nusu saa tutakuwa sambamba na kituo cha kuhirimia ibada ya hija. Sasa pale tukifika kwa pamoja tutakuwa tunasemaje? Nawaitul hajja, nawaitul umra wa haramtu biha lillahi ta'ala labbaik allahumma umra. Hii ndio ihram. Tunamwambia Allah tumenuia sisi kutekeleza ibada ya umra na tumehirimia ibada ya umra, labbaik allahumma umra. Tumekuitikia e Mola wetu kwa kuitekeleza ibada ya umra. Sasa hii nia hii inaitwa ihram. Na lazima ihramu hii ima uitie katika kituo pale pale, usivuke kituo, usije ukaja ukahirimia ibada ya hija ushatua Jida. Una faini, unapewa mawili, urejee kwenye kituo unakijua, na wewe ulikuwa juu ya ndege umekiona wapi? Ukimwambia mwenye taksi bana nipeleke, atakwambia riali 500, akupeleke akurudishe Jida. Muda huo haupo kwa sababu tumeshaingia ubalozi pale wa Saudia, wa Tanzania ulioko Saudia, upo katika uwanja ndege, wanachukua mojaji, wanatoka kwenye magari, wewe ndio urudishwe kwenye kituo. Hapana, kuna mawili, ima urudi kule ama upigwe faini ya kuchinja mnyama, na hiyo ndio itakao kukumba wewe. Ama sheria inakuruhusu ukahirimia ibada ya hija kabla ya kituo, pengine kituo kipo Mbagala, wewe wasiwasi wako, niko kwenye ndege hapa, naweza hapa nikachukua usingizi nikajikuta nishapitishwa. Sijui tumeelewana? Basi hapa hapa weka nia yako ujinasue. Yani kuhirimia, unaambiwa ima uhirimie ndani ya kituo kenyewe ama uhirimie kabla ya kituo, ndio usalama wako. Na ndio maana baadhi ya sheria na baadhi ya wanachuoni wanasema hata hapa hapa Tanzania unaweza ukahirimia, lakini hapa wanakuambia unaweza ukahirimia, ukishahirimia kuna miko yake hutakiwi kuifanya, tutaizungumza. Sisi tumeelewana? Kwa hivyo nguzo ya kwanza ya hija, uhirimie ibada ya hija. Kama hujahirimia, maana yake ibada ya hija bado haitaswihi, lazima uweke nini? Nia yako. Na vile vile nguzo ya pili katika ibada ya hija, alwuqufu bi Arafa, ni kusimama wapi? Arafa.
Ile siku ya mwezi 9 mahujaji wote lazima wawepo katika viwanja vya Arafa. Na ndio maana hata wale wagonjwa ambao watatokea labda dharura wako hospitalini, wengine wanatumia mipira ya gesi, wengine ndio kidogo hali mbaya, lazima wawe hospitalini. Zinatoka ambulensi kule hospitalini, zinakuja pale, zinakaa na wagonjwa mpaka jua linazama. Maana yake si haji ule, ana dharura yuko hospitalini, lakini serikali pale imeamua kwamba ukifika muda wa kisimamo gari zinatoka na wagonjwa zile zinawaleta pale Arafa, wanakuwa ndani ya gari, wengine hawajitambui wako kwenye gesi, lakini medhali anapumua ni haja, analetwa pale, anasimama akiwa ndani ya ambulance, hata kama kalala, lakini ndo yuko Arafa. Na Waislamu kisimamo cha Arafa sio kusimama wima, la. Kisimamo cha Arafa ni kuwepo pale Arafa. Kutakuwa na mahema yana AC ndani, vyakula vipo. Ule muda wa dhuhuri ukishafika ule, itaswaliwa swala ya dhuhuri na alasiri kwa pamoja. Itaswaliwa dhuhuri raka mbili, alafu itakimiwa, itaswaliwa alasiri raka mbili. Baada ya raka nne hizo adhuhuri na alasiri, kwamba kutakula kidogo pale. Baada ya hapo, wakati mwingine baadhi ya taasisi wanadua ya pamoja kama dakika 5-10. Baada ya hapo kila mmoja anaachwa mwenyewe aombe anavyotaka. Sasa unaweza ukakaa ukaomba, ukichoka mwenyewe ukasimama, ukiona umechoka kusimama ukatoka nje ya hema ukazunguka wewe, alafu ukarudi ndani ya hema. Almuhimu, maana alwuqufu bi Arafa ni kuwepo pale Arafa kuanzia baada ya jua kupenduka. Lakini mahujaji Maka wataondoka wengine kabla ya saa 8 za usiku kupelekwa Arafa, kwa sababu watu ni wengi. Kwa hiyo tukisema wote tuondoke baada ya swala asubuhi, itakuwa msongamano wa magari na mahujaji wengine watachelewa. Kwa hiyo watu wanapangiwa nidhamu, hawa wataondoka mwanzo, taasisi hii, taasisi hii, taasisi hii. Kwa hiyo mnaweza mkaondoka wengine saa 7 za usiku, swala ya alfajiri mkaiswalia Arafa. Na Arafa tukifika muda asubuhi hakuna ibada inayofanywa pale, ni kunywa chai, ushakunywa chai unalala tu, una kazi nyingine, unasubiri mchana. Kwa lazima tuwepo pale. Sasa basi, kuna tatizo ambalo sugu baadhi ya mahujaji. Unajua yale maeneo yamewekewa mipaka, kwa maana kutoka hapa mpaka hapa, hapa mpaka hapa, hapa ndio Arafa. Ukivuka huko maana yake uko nje ya viwanja vya Arafa, ndio maana yake. Sasa kuna watu wengi wasiojua wanakwenda maeneo ambayo yako nje ya Arafa kwa kuwa wameona watu. Kuna wengine wanapanda kwenye milima kule Jabalur Rahma, lile Jabalur Rahma, ukienda nyuma yake uko nje ya Arafa. Kwa hiyo watu wanaenda kupanda kule, na kuna msikiti pale unaitwa Masjidun Namira uko Arafa. Ule msikiti ni mkubwa sana, unaweza ukatoka barabara hiyo hapo mpaka barabara hiyo huko, urefu na upana ndio usiseme. Ule msikiti kutoka kwenye kibla mpaka karibia katikati ni nje ya Arafa. Sasa wewe unakwenda msikitini pale, unaingia unakwenda kwa kibla huko nje ya Arafa, mpaka jua linakuchwa hujasimama Arafa. Kwa hiyo mfuate maelekezo ya viongozi wenu. Mahema tayari mshaekewa, yana kila kitu ndani. Wewe unatafuta nini kingine ndugu yangu katika imani? Na ndio maana tunakwenda mapema tupelekane Arafa mkapajue. Jamani, hapa ndio Arafa, hakuna watu. Mtakuta watu wengi nao wametembelea yale maeneo. Ili siku ile ya kisimamo usiwe na shida ya kuzunguka zunguka kwa une mitaa. Ina hatari ukaenda sehemu ukawa ushapotea wazunguka huko nje ya Arafa. Na kuna wengine wakaidi kama hivyo wewe, na hawajui mipaka ya Arafa, wako nje ya Arafa. Kwa hiyo mwisho wa siku unamaliza ibada ya hija, hija yako haikusii kwa sababu nguzo umeikosa. Na nguzo bana ukikukosa hakuna kuchinja mnyama. Tuelewane hivyo. Nguzo ya hija ukikosa hakuna kuchinja mnyama, bali utatakiwa mwakani ukaiji tena. Sio, nimeeleweka vizuri? Hiyo ni nguzo ya pili miongoni mwa nguzo za hija. Nguzo ya tatu ni as-sa'yu, ni kufanya sa'i baina Safa wal Marwa. Ile ni nguzo.
Unafanya tawafu. Lakini kabla ya hapo, kabla ya kusimama Arafa, kuna nguzo ya tatu ni at-tawafu, ni kutufu al-Kaaba. Ile tawafu ambayo tutakishuka kwenye ndege tunakwenda kufanya tawafu ile ni ya umra, kwa sababu taasisi zote duniani ambao wanatoka nje ya Maka wananuia mfumo wa hija inaitwa at-tamattu. At-tamattu maana yake unaanza Arafa, nani umra, alafu ukishamaliza umra ukishanyoa na nini unapumzika, unasubiri mwezi 8 ndio unatia nia ya hija unakwenda Mina. Si tumeelewana vizuri? Lakini hii tawafu hii tunaoisema hapa ni ya hija. Maana yake ile mwezi 10 umeshatoka Muzdalifa umekuja Mina ukapiga mawe. Kama taasisi yako itakwambia tukipiga mawe tu ile mwezi 10 tukafanya tawafu, ukishamaliza ile tawafu na saa yake ndio ile tawafu inakusudiwa. Hija ushamaliza. Lakini sisi huwa hatupendelei tukishapiga mawe tuondoke na maujaji tuende nao tukafanya tawafu ya hija, kwa sababu kuna kuwa na msongamano mkubwa sana. Unaweza ukaenda asubuhi ukarudi saa 4 za usiku kutokana na ule msongamano, kwa sababu mabasi hakuna. Siku ile kishaanza hija mabasi yanazuiliwa kuingia maeneo matakatifu. Sasa ukitoka pale kupiga mawe, ukishatoka mbele kidogo ndio utakuta kuna boda boda zipo hizo taxi, lakini bei yake usiseme. Ukaambiwa kutoka pale ni mwendo wa kama masaa mawili au saa moja, ukaambiwa reali 500. Sawa na dola 100 pengine na dola 100 na nusu hiyo. Sasa tunawaambia mahujaji pumzikeni, tunapiga mawe, tukishapiga mawe mwezi 10 tunarudi kwenye mahema, tunanyoa, tunavaa nguo zetu za kawaida na kila kitu halali isipokuwa mke tu huruhusiwi kukutana naye mpaka ukafanya ile tawafu ambayo ndio hii nguzo ya tatu. Nguzo ya nne, as-sa'yu baina safa wal marwa. Kwa sababu ukishafanya tawafu inakubidi ukafanye sa'i kama ulivyofanya ile ya umra, baina Safa wal Marwa. Unamaliza tawafu pale mizunguko 7. Ukishamaliza unaswali rakaa 2 makamu Ibrahim au sehemu yoyote ya msikiti wa Maka au na lolote lile ndani ya msikiti wa Maka. Ukishamaliza pale unaondoka unakwenda Swafa na Marwa. Kule sasa ukifika tutaanza as-Safa. Ukianza Swafa kwenda Marwa 1, ukitoka Marwa kuja Swafa 2, ukitoka Swafa kuja Marwa 3, ukitoka Marwa kuja Swafa 4, ukitoka Swafa kuja Marwa 5, ukitoka Marwa kwenda Swafa 6, ukitoka Swafa kuja Marwa 7. Maana yake unaanza mlima wa Swafa, ya mwisho unamalizia wapi? Marwa. Hapo itakuwa tayari umeshatekeleza hija yako, umemaliza. Kwa hii ni nguzo. Kwa hija ina nguzo ngapi? 4. Kuhirimia nia ile, pia kusimama Arafa 2, 3 at-tawafu, tawafu ile ya hija 4, 5 as-sa'yu baina as-Safa wal Marwa. Hapo itakuwa ibada ya hija umemaliza. Baada ya hapo tunakuja sasa kuelezea fadhailu yaumi Arafa. Siku na kisimamo cha Arafa. Sasa Arafa ina fadhila zake kama ilivyokuwa hija ina fadhila zake, kwa sababu fadhila za hija, miongoni mwa fadhila zake ni kwamba mtu unayekwenda kuhiji mpaka ukamaliza hija, ukirudi una dhambi hata moja, na ukihiji ukimaliza ibada hija wewe ni mtu wa peponi. Lakini Arafa nayo ina fadhila zake. Miongoni mwa fadhila zake siku ya Arafa, Mwenyezi Mungu anajifaharisha mbele ya malaika wake na watu waliosimama Arafa. Ile siku muhimu sana, manake ndio siku mimi na wewe pale tunasafishwa dhambi zetu zote. Hata kama mtu kaua pale anakuwa tena hana dhambi tena, iwe kweli amekwenda karejea kwa Mungu. Anasema Jabir bin Abdullah, Kwamba amesema Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallama, idha kana yaumu Arafa yanzilu rabbu azza wa jalla ila samai dunya, inapofika ile siku ya Arafa Mwenyezi Mungu anateremka mpaka huo wingu tunaouona huo, anateremka pale Allah. Akishateremka, fayubahi bihi malaikatahu bi ahli Arafa, anajifaharisha Mwenyezi Mungu kwa malaika wake kwa sisi tuliosimama Arafa. Anawaambia malaika, undhuru ila ibadi, nyinyi malaika hebu watazameni waja wangu, atauni shu'than ghubra, waangalie waja wangu nyinyi, wamenijia wengine nyele timtim, wamechafuka, wana mavumbi. Unaweza kumkuta mtu pale ile nguo nyeupe ya ihram kama vile ndo asili yake ile, haitamaniki. Mwingine kachoka, vumbi limejaa. Sasa Allah siku ya Arafa anajifaharisha kwa ajili yetu sisi mbele ya malaika wake, anawaambia watazameni waja wangu, wamenijia mimi pale, wengine nyele timtimu, mtu ana siku tatu hajafanya chochote, mwingine amekuja kajaa vumbi. Min kulli fajin amik, anawaambia Allah malaika wake, tena wale wamekuja kutoka maeneo ya mbali sana, kwani wanataka nini mpaka wamekuja? Malaika anamwambia yarjuna maghfirataka, hawataki jingine isipokuwa wanahitajia, wanatarajia msamaha wako. Allah ananyanyua sauti anawaambia malaika, ushihidukum anni kad ghafartu lahum, shuhudieni malaika wangu, wale wote waliosimama pale Arafa nimewasamehe madhambi yao. Na Mtume anasema mtu atakayeondoka pale Arafa jua lishakutwa, alafu ana wasiwasi, hivi kweli dhambi zangu zile nimesamehewa? Mtume anasema huyo kafanya kosa kubwa mno. Allah ameshatangaza kwenye mbingu yake kwamba katusamehe madhambi yote alafu wewe una wasiwasi wa kusamehewa dhambi zako. Ni Arafa. Kwa hiyo tukifika Arafa, Waislamu tusikae tukapiga soga story la. Arafa ni sisi kuhakikisha kila mmoja amekaa upande wake analia na Mungu, kwa sababu ndiyo sehemu ambayo tunaondoka pale wasafi, hatuna dhambi. Sasa wewe unakaa pale Arafa unaanza kumsengenya mtu hapo hapo, tunasamehewa dhambi alafu wewe unachukua dhambi. Maana yake nini? Wapo utakuta watu wasiojielewa pale. Miongoni mwa fadhila ya pili katika Arafa, siku ya Arafa ndio iliteremka aya inasomeka, al-yawma akmaltu lakum dinakum wa atmamtu alaykum ni'mati wa raditu lakumul islama dina. Aya hii iliteremka Arafa. Na Umar ibn al-Khattab radhiyallahu anhu anasema kwamba anna rajulan, hakika mtu mmoja, minal yahudi, miongoni mwa Mayahudi, qala lahu, alimwambia Umar bin Khattab, ya amira almu'minina, ewe amiri wa waumini, anamwambia Umar bin Khattab, ayatun fi kitabikum taqra'unaha, nyinyi Waislamu, Myahudi anamwambia Umar, nyinyi Waislamu kuna aya mnaisoma ndani ya kitabu chenu. Lau alaina ma'shara alyahudi nazalat, lau aya hiyo ingaliteremka kwetu sisi Mayahudi, latakhadna dhalika alyawma ida, siku hiyo tungaliifanya kuwa ni siku ya Idi, kwetu ingelikuwa siku ya sikukuu. Omar akamuuliza, ayu aya, ni aya gani hiyo unaisema wewe kwamba ingeteremka kwenu Mayahudi mngekuwa na Idi, mngefanya sikukuu? Akamsomea Yahudi, alyawma akmaltu lakum dinakum wa atmamtu alaykum ni'mati wa raditu lakum alislama dina. Omar akamwambia, kad arafna dhalika alyawma. Kwanza nikupe habari tu ya Yahudi, hiyo siku sisi tunaijua, wal makana alladhi nazalat fihi ala nabii, na pia tunajua mahala aya hiyo ilipoteremka. Iliteremka aya hiyo kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallama bi Arafa, siku ya Arafa, yauma aljumaa, siku ya Ijumaa.
Anamwambia Umar ule Yahudi. Sasa hebu fikirieni Waislamu, aya hii kwa nini Yahudi alitamani iteremke kwao? Ni aya iliyokuja inatuelezea kwamba Allah, aya hii iliteremka Arafa. Au Mtume anaambiwa na Allah, leo nimekamilisha kwenu nyinyi dini yangu na nimetimiliza kwenu nyinyi neema zangu na nimeridhia kuwa Uislamu ndiyo dini kwenu. Yahudi alitamani aya hii iteremke kwao, lakini haikuteremka, bali aliteremshiwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallama ile siku ya nini? Siku ya Arafa. Ndugu zangu katika imani, tunasema leo tunarudia darasa letu ambalo tulilolisoma katika siku zilizopita. Katika ibada ya hija, ukishahirimia kuna mambo kadhaa huruhusiwi kuyafanya. Unaruhusiwa uyafanye kabla ya kuhirimia ibada ya hija, na ndio maana tukashauri tusihirimie hapa. Tukihirimia hapa tuna wasiwasi tutafanya mambo huko njiani, tukiwa kwenye ndege huko yatatusababishia tupigwe faini. Sijui tumeelewana vizuri? Kuna mambo ambayo tukiyafanya kwa mujibu wa sheria ya dini, aliyehirimia ibada ya hija ni marufuku kuyafanya. Jambo la kwanza, izalatu au halq sha'r, kuondosha nywele ima kwa kuzivuta au kunyoa au kupunguza. Ukishasema tu nawaitu umra wa haramtu biha lillahi ta'ala labbaik allahumma umra, au ukisema nawaitu alhajja wa haramtu bihi lillahi ta'ala labbaik allahumma hajjan, tayari ni marufuku kufanya haya yafuatayo. Tuwe makini hapa, vitabu mnavyo mtatazama kidogo kidogo, lakini hapa chukua kwa mukhtasari. Kuna mambo ukishahirimia ibada ya hija marufuku kuyafanya. La kwanza, kunyoa nywele zako, yani zile nywele zote ambazo zinatakiwa zinyolewe, za kichwani, za huku na za maeneo mengine. Huruhusiwi kuzinyoa hata kuvuta hivi, marufuku. Hili ni kwa mwanaume na mwanamke. Akishahirimia ibada ya hija ama umra, marufuku kunyoa nywele au kuvuta nywele kuzitoa, au ndevu au sehemu yote nywele, kwa sababu kuna wengine mashallah Allah amewajalia mpaka kwenye mikono huku kumeota nywele. Sisi tumeelewana? Hizo ni nywele, huruhusiwi kuzigusa. Allahumma labda umeoga mwenyewe unajichana zikatoka kwenye kitana zile zile, umesameheka. Msije mkafika Maka ikawa mtu kaoga nywele kaziacha timtimu ovyo ovyo kaa kichaa. Unaruhusiwa ukishaoga ukajichana nywele zako. Sasa zile nywele ambazo zitabakia kwenye kitana zile ni mufa, umesamehewa, huambiwi umenyoa nywele, ila ukifanya makusudi unawashwa nywele ukachukua kitana grrr, una nani, zikitoka nywele faini, utahitaja hiyo faini. Ama umeoga tu mwenyewe ukaamua kuchana nywele na chanuo lako ama kitana, ukaona nywele zimeshikashika kwenye kitana, zile zisikutie hofu sana, sije mkaoga mkaacha kuchana nywele zenu. Jambo la pili, taklimul adhafiri, huruhusiwi kukata kucha. Ukishahirimia ibada ya hija marufuku kukata nini? Kucha. Tumeelewana mahujaji? Jambo la tatu, ukishahirimia ibada ya hija ambao huruhusiwi kufanya istimalu tibi, usitumie mafuta ya manukato. Unatakiwa utumie mafuta ya manukato kabla hujahirimia hija ama umra. Umeoga tayari, jitie perfume yako, lakini sio kwenye nguo zako, ujitie kwenye mwili humu. Sijui tumeelewana? Ujiweke katika mwili wako, alafu ndio uhirimie ibada ya hija ama umra, hilo umesamehewa. Jitie manukato. Mama Aisha anasema ilikuwa mimi nikimtia manukato Mtume mpaka kwenye nywele zake, ikawa naona ile athari ya nywele zile zina mafuta mafuta ya uturi zile. Na wewe jiweke kwenye nywele, kwenye mwili yote jiweke, isipokuwa kwenye nguo usijitie perfume wala nini. Sasa hili unatakiwa ulifanye kabla ya kuhirimia ibada ya hija. Tumeelewa vizuri mahujaji? Naam. Jambo jingine ambalo halifai kulifanya ukishahirimia hija, aqdun nikah, Kufungisha ndoa au kufunga ndoa. Maana wengine waweza akatoka hapa, mimi ndoa yangu nitakaifanye Maka safari hii, akaondoka na baba mkwe wake na binti yake na yeye mwenyewe, si ndio? Ukishahirimia ili utakiwi kulifanya, wala kwenda kuchumbia, pengine ukaona ili upate fadhila za Maka ukamchumbie mke kule, ukampa posa baba mkwe kule, bwana mimi na barua yangu hii ndio namposa mkeo, hairuhusiwi. Na jingine ambalo la tano, asaidu, kuwinda. Hakuruhusiwi kuwinda kule, kama kweli utapata nafasi hiyo, sidhani, lakini inaweza katokea mtu kaamua kukatakata mitaa viwanja vya Arafa, maana kule ukiangalia Arafa asilimia kubwa ukienda mbele kuna poripori kule, ukaona sungura ukamwinda, hauruhusiwi. Jambo jingine ambalo haliruhusiwi, aljimaa, tendo la ndoa mtu na mkewe. Ukishahirimia umra ama ibada ya hija, ukishahirimia ibada ya hija huruhusiwi tendo la ndoa. Tutazungumzia baadaye fidia zake. Almubashara, pia huruhusiwi kufanya utangulizi kabla ya tendo la ndoa. Inawezekana ukamwita mkeo ukamshika mkono, lakini vile ulivyomshika mkono vile ikawa umemshika wewe mwenyewe unajua umemshikaje, mpaka mke akapata hisia na wewe ukapata hisia, haitakiwi. Ama vile labda kumbusu kwa matamanio haitakiwi. Na ndio maana kule hija unaona mmewekwa mbali mbali, unaona mkeo kama vile hakujui. Mke wangu safari toka amefika hapa kama hanijui, sio kama hakujui, ashaona hapa mimi nikifanya uzembe hapa naweza nikaharibu hija hapa. Kwa hiyo usimlaumu na wala mke usimlaumu mumeo. Si kama mnakatazwa kwenda, kuna muda utafika itakuwa ni ruhusa, lakini mkishahirimia tayari mko kwenye ihram, hamjakamilisha ibada ya hija yote, basi msifanye hilo jambo. Hili haya saba haya: kunyoa nywele, kupunguza kucha, kupaka manukato, kuwinda mnyama, kufunga ndoa, tendo la ndoa na kubusiana kwa matamanio. Haya saba yanawahusu waume na wanawake. Ama kuna mambo mawili yanahusu wanaume tu, hawatakiwi kuyafanya wanaume. La kwanza, lubsul makhiti, kuvaa mwanamume nguo iliyoshonwa. Tumeelewana vizuri eh? Hili ni kwa mwanamume tu, mwanamke avae anavyovaa wala hakuna shida. Wewe mwanamume wewe ukishataka kuhirimia hija ama ukishahirimia hija, huruhusiwi kuvaa nguo iliyoshona, si nguo ya ndani, si singlet ile, si mnahitaji ile fanila Waarabu wanaita ile ya kuvalia kanzu, sawa? Huruhusiwi. Kwa mwanamke ruhusa kuvaa anayo nguo anayoitaka. La pili asiloruhusiwa mwanamume, ambalo mwanamke yeye kwake ruksa, taghtiyatu ras. Mwanamume ukishahirimia ibada ya hija huruhusiwi kuifinika kichwani, si kuvaa kofia au ukachukua shuka ukajibandika huku, au ile ihramu yako ile ukajifinika, marufuku. Hili mwamvuli haumo. Pengine unaweza ukafika jua kali ukapewa mwamvuli kule ukasema mimi kujifika mwamvuli marufuku. Mwamvuli jifinike, hakuna tatizo. Usiwe kama baadhi ya mahujaji wengine wa nchi nyingine, hata gari wanaopanda pia kule juu imezuliwa, ile iko wazi. Ukimuuliza yani ina maana ya kujifunika kichwa? Hapana. Sisi tumeelewana? Mwanamume huruhusiwi kuvaa kofia au kujifunika chochote ambacho kitakaa ndani ya mwili. Sisi tumeelewana? Ama kwa mwanamke anatakiwa ajistiri kichwa chake kama alivyo sasa hivi. Hilo kwa upande wa wanaume. Kwa upande wa wanawake, wao wanakatazwa lubsu niqab, kuvaa niqab. Akishahirimia mwanamke haruhusiwi kuvaa niqabu. Ama sheria imempa ruhusa kidogo, kama atapita mbele la kundi la wanaume ambao anaona hawa wanaume jinsi walivyo, ana nguo tu ataishusha hivi, akishapita anairudisha. Sisi tumeelewana? Yaani pengine umefika sehemu kuna wanaume watupu wamejaa pale, ni wewe peke yako, basi unaweza Ukafinika uso wako, alafu ukishapita unarudisha nguo yako. Mwanamke hutakiwi kuvaa nikabu. Na mwanamke vile vile katika vitu anavipigwa marufuku lubsul kaffazain, haruhusiwi mwanamke kuvaa gloves mbili au soksi za mikono. Mwanamke haruhusiwi. Sisi tumeelewana? Kuvaa soksi za mikono mwanamke haruhusiwi, marufuku. Kwa hiyo hayo ukiyapiga hesabu ni mambo 11 ambayo ni marufuku sisi kuyafanya. Kuna masaba tunashirikiana na wakina mama, na kuna mawili yanawahusu wanaume tu, na kuna mawili yanawahusu wanawake tu. Haya, mtu akiyafanya haya inakuwaje? Mtu akikata nywele, akikata kucha, akiwinda mnyama, akijifunika kichwani mwanamume, akivaa nguo iliyoshonwa, na mwanamke akijivaa nikabu ama akivaa soksi za mikono, haya tuliyoyataja hapa, fidia yake mtu akifanya anakhiarishwa mambo haya matatu: ima afunge siku tatu akiwa pale pale Maka, au awalishe maskini sita pale Maka, au achinje mnyama mbuzi au kondoo. Yaani wewe ukishanyoa nywele wewe, basi faini yako ni nini? Ni kuchinja mbuzi au kufunga siku tatu au kuwalisha maskini sita. Sisi tumeelewana vizuri eh? Labda kuna swali tulitengeneze. Mtu kanyoa nywele, halafu akakata kucha, halafu akajifunika kichwani, halafu akavaa mwanamke nikabu, kayafanya hayo kwa mpigo, inakuwaje? Kama kayafanya kabla hajatoa kafara ya moja, atachinja mbuzi huyu mmoja, atafunga siku tatu ama atalisha maskini sita. Kama si muda mrefu kanyoa nywele, kafika mbele kajikata kucha, faini yake ni moja tu, ima afunge siku tatu awalishe maskini sita ama achinje mbuzi. Lakini kama mfano hapa atanyoa nywele akachinja mbuzi, akafika mbele tena akakata kucha, atatakiwa achinje mbuzi au afunge siku tatu au alishe maskini sita. Kwa hiyo haya na faini yake ndio haya hizo. Tujiepushe sana. Darasa iliyopita tuliona siku ile Sheikh aliposema, Sheikh Taha, tulikuwa na mzee mmoja tulitoka naye, tumeshaenda naye tumerudi, tumekwenda Arafa na ni tufanya tawafu ya Umra tulivyoingia ile. Sasa tunarudi naye tunamkuta mzee, tumefika sehemu ataka kununua sijui ni mkasi ule, ndio unamwona anasega ile heramu yake, alafu ana pensi anatia mkono. Tukashangazwa sisi, we mzee wewe vipi hii pensi umevaa sasa hivi au umetoka nayo toka tumekwenda toka tumetoka pale hotelini, imekuwaje tena? Mzee kachanganyikiwa. Ulisahau ama ulivaa makusudi? Mimi nilivaa tu, mwenye sijasahau wala si kwamba sijui. Kwani semina kuzisikia kule? Ah, Sheikh, unajua tena mimi naona nguo yenyewe jinsi ilivyo hii. Alafu hivi hivi tu. Yaani yeye kajijengea sura ile. Wakati tunaendesha semina hizi yeye yupo, sijui alikuwa hayupo, kitu kama hicho. Sasa lazima tuangalie miiko hii tukishahirimia. Lakini kuna fidia nyingine, fidia ambayo ni ya mtu aliyeoa. Inakuwaje? Akambusu mkewe, baada ya kumbusu mambo yakaharibika. Sawa eh? Na mke naye hivyo hivyo, inakuwaje? Hija yao ipo, isipokuwa tu watatakiwa wachinje mbuzi. Hija ipo, lakini yale waliyofanya yale, si maana kuna wakati mwingine mnaweza mkakonyezana tu, yani kimapenzi, yale yakafanya mpaka mambo yakaharibika. Maana kuna wakati mwingine kuna lugha za ishara, kuna lugha za vitendo na lugha za ishara. Lakini moja katika tatizo kubwa, je, wakifunga ndoa inakuwaje?
Akifunga ndoa hakuna faini, hija zao ni sahihi, isipokuwa ma'al ithmi, hija yake itakuwa ndani yake kuna madhambi. Nimeeleweka vizuri hapo?
Muhimu
Kufunga ndoa mtu ukishairimia haiswihi, lakini ikifikia mmefunga ndoa kule Maka, ile ndoa haitoswihi kwanza, sawa?
Salamu alaikum, alaikum. Bana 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 waandishi wa kwa sababu kuondoka kuja itakuwa.
Lakini hija yako itaswihi, lakini itakuwa na madhambi. Sasa basi itatakiwa baada ya hapo urejee kwa Allah ufanye toba. Sijui tumeelewana? Haya, tunakuja katika tendo la ndoa. Mtu na mkewe wamekwenda hija, lakini baada ya kufika hija yakafanyika tendo la ndoa. Sasa hili lina hali mbili. Kama tendo la ndoa litafanyika baada ya tahalluli ya kwanza. Tahalluli ya kwanza ni ipi? Siku ya mwezi 10 tumetoka zetu Muzdalifa, tumekwenda tukapiga mawe wote, halafu tukachinja, halafu tukanyoa. Kimebakia kitu hiki kimoja, nayo ni tawafu na sa'i yake. Kabla ya tawafu, nyinyi mkenda kule Maka na mkeo mkasema twende hotelini kidogo tukatembee. Mkaenda hotelini mkatembea. Nadhani lugha hii ya kitu uzima imeeleweka. Mkaenda hotelini mkatembea, lakini mshapiga mawe, mshanyoa na mshachinjiwa pia, lakini bado tawafu tu, si ndio? Mkakutana wewe na mama watoto, hija yenu itakuwa sahihi, lakini kuna mambo mawili muyafanye. Kila mmoja achinje mbuzi. Baada ya hapo, mnatakiwa mtoke pale haram, muende nje ya haram, mkatie nia upya ya hija, halafu ndio mrudi Maka mfanye tawafu ile ya hija na saa yake, hija mmemaliza. Pameeleweka vizuri hapo? Sasa je, kama mtu atafanya tendo la ndoa na mkewe, hajanyoa nywele, hajapiga mawe, wala pengine hajachinjiwa, hajafanya tawafu ya hija, yote haya manne hajayafanya, akakutana na mkewe, twende hotelini tukatembee, likafanyika la kufanyika, hajafanya lolote katika haya manne, hukumu yao hija imefisidika, imeharibika. Tumeelewana eh? Hija imeharibika. Pili, watatakiwa watimize matendo yote ya hija kama vile wanavyofanya wenzao. Asiseme mtu ndio ishaharibu tena, bora nikalale hotelini. La, unatakiwa hija ishaharibika, mwakani uje urudi tena, lakini unaambiwa na sheria, maliza matendo yote ya hija na wenzako pamoja. La tatu, wachinje ngamia. Wachinje nini? Ngamia. Alafu la nne, mwakani wakirudi, mwaka unaofuata warudi tena wakafanya ibada ya hija. Sasa ndugu yangu katika imani, wewe umekwenda hija, pengine hija yenyewe wewe na mama watoto mmefadhiliwa, wewe na mkeo mkahiji, mkenda mkaharibu hivi, inakuwaje? Afadhali iwe ufanye lile la mwanzo lile, ushafanya, ushapiga mawe, ushachinja, ushanyoa tayari, bado la tawafu tu lile unasameheka. Sijui tumeelewana. Unaambiwa hija yako sahihi, ila mchinje mbuzi halafu mkatie nia upya mje mfanye tawafu. Haya yote hujafanya, halafu mkakutana mkafanya matembezi yenu, maana hija imeharibika. Halafu ukiangalia hija yenyewe ndio mwenzangu mimi, umefadhiliwa na mtu, wewe na mkeo, mama watoto, mkahiji, mmekwenda kuharibu mambo, inakuwaje? Kwa hivyo hizi ni katika vitu vinaitwa mahdhuratul ihram au muharramatul ihram, mambo ambayo ni haramu kwa aliyehirimia ibada hija kuyafanya. Ndiyo haya ukiyaona kama madogo madogo unayadharau, lakini ndio hivyo, yani hata kukata kucha pia ndio hivyo. Kuna sahaba anaitwa Ka'b, huyu Mungu alimpa ugonjwa wa chawa, ikawa kila akitembea chawa anamwanguka, kiasi ambacho ikawa anajisikia adha kubwa.
Akapelekwa kwa Mtume, yani anapelekwa wale chawa wadudu wa kichwani wanamwanguka. Mtume akamwambia, wallahi sikudhania kwamba hali hii itakufikisha hapo ilipokufikisha. Akamwambia, je, unaweza ukapata mbuzi wa kuchinja? Akasema sina. Je, unaweza kufunga siku sita, siku tatu? Akasema uwezo huo upo. Akaambiwa basi nyoa nywele zako, halafu toa kafara katika hayo matatu, ima uchinje, unyoe nywele nani, ufunge siku tatu, uwalishe maskini sita. Sasa fikiria, sahaba alikuwa ana matatizo tu ya ugonjwa kwenye nywele zake chawa, kaambiwa anyoe lakini achinje, atoe fidia. Je, mimi na wewe tunafanya kusudi? Sasa shekhe, hata nikikata kwa meno pia, hata ukikata kwa meno kucha zako ndio hivyo hivyo. Sisi tumeelewana? Yaani wewe ukishatia nia, jiepushe na vitu hivyo, ndugu yangu katika imani. Hayo ilikuwa ni katika ibada ya hija. Kwa maana nyingine, mpaka hapo tumeelezea hali halisi ya ibada ya hija. Sasa tuje katika khulasatu amali alhajj, samari ya hija yote sasa. Kabla ya hapo tunakuja kwenye samari ya matendo ya umra, kwa sababu sisi tukiondoka hapa ibada yetu ya kwanza tutakayokuwa tutatiania ni ya umra. Hija tutatiania mwezi 8. Je, matendo ni yapi ya hija ya umra? Tendo la kwanza la umra ni kuoga, na ndio maana tunashauriwa kabla ya kuhirimia, unaruhusiwa kuoga, ukajikata kucha zako, kama nywele nyingi ukazipunguza. Baada ya hapo nywele zote zile ukaona ziondoe zinazofaa kuondolewa, na kila kitu ukafanya, ukajitia manukato yako, halafu ukavaa ihramu yako. Kwa mama akavaa nguo zake za kawaida. Baada ya hapo kitakachofuata, ukishakuwa umeoga, umejitia manukato na nini, utavaa nguo zako za ihramu. Na safari hii tunaamini tutavaa nguo zetu hapa hapa kwa wanaume, kwa sababu tunaondoka na ndege ya moja kwa moja, sio ndege unashuka Dubai. Sasa kama unashuka Dubai utavaa nguo zako za kawaida. Mkifika Dubai mtakwenda vyooni kule, mtaoga, mtavaa ihramu zenu. Lakini sisi tunaondoka na ndege ya moja kwa moja. Kwa maana hiyo tunashauri kwa wanaume tukavaa ihramu zetu kabisa, sawa. Sio mbaya ukatia pensi yako ndani ya dharura, kwa sababu ndio uko kwenye ndege mule. Lakini sasa ukishaona sasa unakaribia kutia nia, utavua pensi yako. Sijui tumeelewana? Utavua pensi yako, utahirimia hija, kwa sababu hatuwezi ukasema mtakwenda kuvaa kwenye ndege, mtavalia wapi? Vyoo vyenyewe pengine vinne vitano, na kila mtu yuko hapo, mpaka mkija mkimaliza, simshapita mikati nyinyi kwenye kituo cha kunuia hija. Kwa hiyo tunaruhusiwa, ni vizuri mahujaji, nguo mtakazopewa ukiondoka nyumbani umevaa kabisa, ama kama utavalia airport mwenyewe sio mbaya, ya Tanzania hapo. Sisi tumeelewana? Kwa hiyo tukishaoga tukajisafisha miili yetu na nini, tutavaa nguo zetu za ihramu zile. Kwa wanaume watavaa hiyo shuka hiyo, atajifunga vizuri na ile nguo ya kuvaa mwilini, na kwa mwanamke mashaat min athiyabi almubaha, avae nguo anayoitaka, ili mradi nguo yenyewe iwe ya staha, nguo ambayo ni nzuri inavalika. Jambo la tatu, tukishahirimia atalbia, au tunasema atalbia ni kuleta ile talbia ya hija, labbaik allahumma umra, nia ile. Alafu baada ya hapo tunakuja na ile talbia yetu, wimbo wetu, labbaik allahumma, tukiwa kwenye ndege ile, labbaik allahumma labbaik, labbaik la sharika laka labbaik, kwa sababu ndege yote itakuwa na mahujaji. Ndege nzima ikiondoka hapa ina mahujaji, hamna abiria wa kawaida, labda wale wafanyakazi wa ndege. Kwa hiyo tutanyanyua sauti zetu tukishawekania labbaik allahumma labbaik, labbaik la sharika laka labbaik, innal hamda wan ni'mata laka wal mulk la sharika la. Ukichoka mwenyewe kusema hili utasema tu Allahu akbar Allah, hivyo ili mradi wewe mpaka ndege inatua Jida, labda ukishikwa na usingizi, hilo jambo jingine. Jambo la nne, tukishafika Maka tayari tumekwenda hotelini, Tutakuwa na at-tawafu bil bait. Hii ni tawafu ya umra. Tunazungumzia hapa matendo ya nini? Ya umra. Tutafanya tawafu ya umra, tutafanya mizunguko 7 ile ya tawafu pale Al-Kaaba, kuanzia katika jiwe jeusi pale kuna ruknu asharqi ambalo lina jiwe jeusi, tunaanza moja. Tunakwenda tukifika jiwe jeusi moja tumemaliza, tunaanza mbili mpaka tuzunguke mara 7. Tukishamaliza mara 7 tutatoka pale, tutasogea pembeni, tutaswali raka mbili za makamu Ibrahim. Tukishamaliza utaomba dua kidogo, tukishamaliza pale tutanyanyuka. Jambo la sita, tutaelekea Swafa na Marwa kufanya sa'i. Swafa na Marwa. Jambo la saba, siku ile tukishaingia Maka tushamaliza kufanya sa'i na umra, ni ya umra hiyo, tutakwenda kunyoa au kupunguza kwa wanaume na kwa wanawake kupunguza. Tumesema kwa wanawake kupunguza kwao sio wanaume pia. Mwanamke haruhusiwi kunyoa wala kupunguza nywele, bali mwanamke wao wamesuka. Natoa mfano, nywele zenu za nyuma huku, mtamwambia mwenzako chukua kijimkasi hicho, atachukua kidogo kiasi cha ncha ya kidole hii ya ndogo hii hapo, atakusanya pamoja, alafu atachukua mkasi wake atakata nywele zako.
Na mtupa
Umeshapunguza mwanamke.
mwenye mkuu msikitini.
Sisi tumeelewana? Msende kunyoa wala kupunguza. Nyinyi bwana mnachukua kidogo kiasi cha ncha hii, mnazikusanya, una mkasi wako, mnakata, biashara imemalizika. Kwa wanaume wao ni kunyoa ama kupunguza nywele. Ukimaliza hivyo, tumeshamaliza umra ile mwezi tarehe 18. Maana lazima umra tutaifanya tarehe 18 tukiingia sisi pale. Baada ya hapo tunaoga, tukishamaliza kuoga, mwenye mkewe ruksa, mwenye nani ruksa, sio hawara, mke. Maana kule itakuwa vichekesho umeenda ya mwanamke kule. La. Mwenye mke wake ruksa, ili kuanzia ile tarehe 18 ashafanya tawafu ya hija, ashamaliza, ameshanyoa, ameshapunguza, amesha tayari, ruksa mtu na mkewe kukutana. Pale tutakaa mambo yote ruksa mpaka mwezi 8. Sawa? Mwezi 8 sasa ndio tarehe 8 ile ya mwezi wa mfungo tatu, mwezi 8 mfungo tatu. Pale pale msikitini tulipo tunaoga, tukishamaliza kuoga tunajitia manukato yetu, tunavaa nguo zetu kwa wanaume zile kama tulizovaa mwanzo kwa ajili ya umra, tunarudia tena. Ikumbukwe tukishakuwa tayari tumeshaoga ile mwezi 8, tumeshavaa nguo zetu zile za ibada ya hija kwa ajili ya hija tayari, si tumeelewana? Baada ya hapo ule umarufuku unarudi tena sasa. Ule umarufuku msinyonyele, msifanyeje, unarudia tena. Kama uliokuwa umekuwa wakati wa umra umetiania umra kwa mwezi 8 ile, tunaoga, tunavaa nguo zetu za kuhirimia, tunahirimia hija pale pale tulipo kwenye hoteli. Tunasema nawaitul hajja wa haramtu bihi lillahi ta'ala labbaik allahumma hajjan. Tayari tumeingia kwenye hija. Na nyimbo ni ile ile, tukishatia nia tu tunasema labbaik allahumma labbaik, labbaik la sharika laka labbaik, innal hamda wan ni'mata laka wal mulk la sharika lak. Tunakwenda zetu Mina mwezi 8. Mwezi 8 tukishafika Mina tutaingia pengine adhuhuri ile. Tukishaingia Mina, pale Mina ni kupumzika tu pale siku ile, tunalala pale kwa ajili ya kesho kwenda Arafa. Mina pale tutaswali swala zote 5. Adhuhuri tutaiswali kwenye wakati wake, lakini kwa rakaa 2. Swala za rakaa 4 zote zinaswaliwa rakaa mbili mbili. Ikifika muda dhuhuri pale Mina tuko kwenye mahema yana AC ndani, kila kitu kiko pale unachokitaka wewe. Tunaswali pale adhuhuri ikifika inaadhiniwa, kila hema wenyewe na mwadhini wao na imamu wao. Tunaswali swala ya dhuhuri rakaa 2. Tukimaliza tunakaa pale, ikifika alasiri inaadhiniwa swala alasiri, inakimiwa, tunaswali alasiri rakaa 2. Magharibi ikifika inaadhiniwa swala ya magharibi, tunaswali rakaa 3. Swala ya Isha ikifika inaadhiniwa, inaswaliwa rakaa 2. Kwa hiyo tunaswali swala tano zote pale Mina mwezi 8. Mwezi 10, mwezi 9 kuamkia mwezi 9 sasa Takiwa tuondoke pale Mina baada ya swala ya asubuhi, lakini kulingana na watu kuwa wengi, kuna watu wataondoka kabla swala ya asubuhi kwenda Arafa. Gari zinakuja kwenye mahema pale, zinawachukua watu kidogo kidogo, zinawapeleka kwenye mahema yao kule Arafa. Kwa hiyo pale tutatangaziwa na viongozi, jamani, taasisi ya Travel ama Bin Batuta, sisi tutaondoka kwenda Arafa kuanzia saa 8 za usiku, au tutaondoka kwenda baada ya swala asubuhi mtakavyotangaziwa. Kwa hiyo mwezi 9 ile tunaondoka pale, tunaelekea zetu Arafa. Tukifika Arafa ni asubuhi, hakuna ibada ya kufanywa pale asubuhi Arafa, bali ibada ya pale ni kupumzika tu ule muda asubuhi, utakunywa chai pale, maana pia chai kule mtazikuta kule Arafa kwenye mahema. Baadaye mtapumzika, mtalala, kutakuwa na nasaha mbili tatu pale kwa mashehe, kama itakuwa nyewe wamechoka watalala. Lakini ikishafika wakati wa dhuhuri Arafa pataadhiniwa, pakishaadhiniwa itaswaliwa swala ya dhuhuri rakaa mbili, itapunguzwa. Ikishaswaliwa rakaa mbili ya dhuhuri, tukitoa salamu itakimiwa tena swala ya alasiri, muda wa dhuhuri itaswaliwa swala ya alasiri. Tukimaliza swala ya alasiri, kitakachofuata pale sasa, kama kuna chakula tayari tutakula. Baada ya hapo sasa ni sisi na kunyanyua mikono pale Arafa kumwelekea nani? Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tutakaa pale Arafa mpaka jua likishazama. Jua likishazama, mahujaji wote wanatakiwa kuondoka pale Arafa kwenda Muzdalifa. Tutaondoka pale Arafa, tutaenda Muzdalifa usiku wa mwezi 10 tayari ushaingia. Tunaenda zetu Muzdalifa, lakini kutumia magari vile vile. Na magari yatakuwa ni kwa awamu. Taasisi fulani mjiandae, tunakwenda kwenye magari, tunaingia, tunapelekwa Muzdalifa. Pale Muzdalifa kuna vitu viwili tukifika tu. Tutaswali swala ya magharibi na Isha kwa kukusanya. Ukiingia mapema utaswali magharibi na Isha. Ukiingia umechelewa hivyo hivyo uswali magharibi na Isha kwa kukusanya rakaa mbili za Isha tu, magharibi rakaa tatu. Pale tunapotakiwa pale ni kupumzika tu, lakini haikatazi mtu kawa kuomba dua, kwa sababu pia pale ni katika Masharul Haram, ni katika eneo vile vile tukufu katika miongoni mwa sehemu za, ndio maana tumeambiwa tuje tulale pale. Kwa hiyo pale tutalala kama nilivyosema mwanzo, pale Muzdalifa hakuna mahema. Tunaambiana kabisa hakuna mahema. Tumuombe Mungu usiwe na mvua tu. Sisi tumeelewana, tutafika pale. Na kawaida taasisi zinashauri mahujaji wanunue ile miswala ile ya kupuliza ambayo ina kijimto ile, kwa sababu kule hakuna miundombinu ya malazi pale, labda hakuna. Wengine wenyewe Arafa wanachukua maboksi yao tu wanaondoka nayo, wakifika pale anatandika mtu analala. Kwa hiyo pale ni kupumzika, miundombinu yote pale ipo, maji ya kutosha yapo, vyoo vya kutosha vipo, msikiti upo, hospitali zipo, kila kitu, huduma zile za kijamii zipo. Sisi tumeelewana, ila tu vyakula ndio hakuna. Tunawashauri mahujaji tukiwa Arafa tunapewa vyakula pale, licha ile chakula tunachopewa wale tukala au nini, alafu kuna kuja gari zinagawa matunda, sijui nini, biskuti, keki, kila kitu. Tukichukua tusile vyote, kwa sababu Muzdalifa hakuna chakula. Labda ukiweza kununua chakula cha Nigeria ruksa, maana wapo pale wanauza wenyewe ugali umechanganywa na mchuzi humo humo, sijui ugali wa muhogo ule wa nini humo humo. Kwa hiyo mwenyewe ukimudu ruksa ukanunue, lakini kama humudu, tunaambiana jamani, tunapoondoka hapa hivi vyakula tunavyopewa hapa tusile vyote hapa Arafa, kwa sababu kuna Muzdalifa kule hakuna, isipokuwa labda utakuta matunda tu yanauzwa, ndizi nini, maji ya kunywa yanauzwa, lakini vingine vyote unatoka navyo Arafa. Pale Muzdalifa tukishalala, na ni vizuri, sio kwamba ni suna au ni pale ndio kuna mawe mengi pale yamejaa vijiwe vidogo. Kwa hiyo pale tunawaruhusu mahujaji waokote vijiwe vyao pale vya kupiga mwezi 10 ambavyo ni 7. Sawa eh? Alafu waokote vijiwe vya kupiga siku ya mwezi 11 ambavyo ni 21. Alafu waokote vijiwe vingine vya kupiga siku ya mwezi 12 ambavyo pia ni 21.
Kwa hiyo 21 mara 2 ni ngapi? 42. Na vile 7 49. Na kama kuna watakaokaa mpaka mwezi 13 basi waokote vingine 21, vinakuwa jumla vingapi? 21 mara 3 60 na ngapi? 63. Na vile 7 70. Na ukiokota vya ziada sio mbaya, maana yake kuna kuweza ukachukua kijiwe kikakuanguka na undoshaokota na umepiga idadi hiyo. Kuna vichupa kama hivi tu vya maji ya kunywa hivi, tuna mtu unaweka vijiwe vyako mule, unaweka kwenye kibegi chako. Baada ya pale baada ya swala asubuhi pale Muzdalifa, tutaondoka pale Muzdalifa kuelekea Mina kwa ajili ya kwenda kupiga mawe kikuta kimoja tu. Lakini pale Muzdalifa tuna awamu mbili. Kuna awamu ya kwanza, wale wasiojiweza kutembea kwa mguu, wale wataondoka na gari kabla ya alfajiri. Huwa mara nyingi tunaomba mabasi pale yaje mapema yawachukue mahujaji wasioweza kutembea kwa mguu wapelekwe kwenye mahema. Wao wataondoka mapema. Na hii ni katika moja Mtume alifanya Asma bint Abi Bakari, wao waliondoka pale baada ya kufika muntasafu laili saa 6 za usiku, wakaondoka zao pale wakaenda zao Mina. Ama wale wanaojimudu kutembea wataondoka kwa miguu wale baada ya swala asubuhi, moja kwa moja wanaenda kupiga mawe Jamarati. Na siku ile tutapiga jiwe ili moja, kikuta kinaitwa Jamratul Aqaba, ndio jina lake. Kile kikuta ukitoka Maka ndio cha kwanza, ukitoka Mina cha mwisho. Kwa tukiondoka pale mwezi 10 Muzdalifa, tunaenda kupiga mawe pale Muzdalifa kwenye kile kikuta kinaitwa Jamratul Aqaba, vijiwe 7. Na kila ukitupa unasema bismillah, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, Allah, mpaka vifike 7. Tunarudi zetu Mina kwenye mahema, tunanyoa tayari. Kule viongozi wa taasisi washakwenda wao mapema, sisi tumekaa Muzdalifa, wale saa 6 au saa 7 washaondoka pale, wanapiga mawe wenyewe pale, alafu wanaenda zao kusimamia kuchinja wanyama wetu. Kwa hiyo kazi yako pale wewe ukishapiga mawe unaenda kwenye mahema unanyoa tu. Ukishanyoa basi unaruhusiwa bwana, ndugu yangu mwanamume, kuvaa kanzu yako, kama una jinzi yako au una chochote unavaa. Sabuni ya manukato ruksa, manukato ruksa, isipokuwa moja tu utaambiwa marufuku la kukutana na mkeo kimwili mpaka ukafanye tawafu. Kwa maana hiyo, tukienda kwa mtiririko, siku ya mwezi 10 tukifanya mambo manne tu tumeshamaliza ibada ya hija. La kwanza ni kupiga mawe, la pili kuchinja, tutachinjiwa, la tatu kunyoa, la nne kwenda kufanya tawafu ya hija na saa yake, tumemaliza hija. Ama tutafanya matatu pale, la mwisho ambalo ni la tawafu tutakwenda kulifanya tukirudi Maka rasmi kwa ajili ya kwenda Madina. Kwa hiyo mpaka hapa tukimaliza itakuwa hija yetu tumemaliza. Tutabakiwa tu na mwezi 11, 12 na 13, tumalize kupiga mawe, tunarudi Maka, tunasubiri safari ya Madina. Kwa haya machache, na maana hapa ibada ya hija ndiyo tumeifanya, tushaimaliza na tumeisoma inshallah. Kwa hiyo baada ya muda mchache mapumziko, tutarudi kwenye maswali. Nimpe Sheikh Tembo kwanza na jambo atakalokusema.